Mtu aruke akitoja, ende kaskazini, ende kusini, ende mashariki, atakapokwenda popote pale, ende juu ashuke chini. Kama Zanzibar haina mamlaka yake, basi bado azma yetu hajatimia. Naombeni sana ndugu zangu, tusiyumbe wala tusiyumbishwe. Tu katika mstari huu huu na mstari huu huu mpaka tufike mwisho. Wale ambao kwamba walikuwa na wasiwasi kwamba labda Mazrui ameyumba, Mazrui kapotea, Mazrui anatutoka, nataka niwahakikishie leo hapa ni kaskazini, Mazrui ndio yule yule, Mazrui hajayumba, msimamo wake uko pale pale, na tuna kazi moja tu ya kujenga chama chetu cha ACT Wazalendo kufikia malengo yetu ya kukomboa Zanzibar, Zanzibar ipate mamlaka kamili. Mazrui kalelewa na Maalim Seif Sharif Hamad, ndio mlezi wake. Tumelelewa na Maalim Seif Sharif Hamad, hatuwezi katu kwenda kinyume na yale ambayo kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alitufahamisha, alitusomesha na alituhusia. Asitokee mtu yoyote akakudanganya, wala msidanganyike. Sisi tuna msimamo ule ule mpaka tuhakikishe kwamba Zanzibar imepata mamlaka kamili. Kwa hivyo wale wote ambao wana wasiwasi, wako waliohuzunika, wako waliokuwa wamevunjika moyo, msivunjike moyo. Mazrui habadiliki, msimamo wake ni ule ule. Dhahabu ni dhahabu, haigeuki ikawa. Gold is gold, cannot be a silver anyway. Kwa hivyo nawaomba sana ndugu zangu, tusiyumbe wala tusiyumbishwe. Msimamo uko pale pale. Nataka niwasihi sana vijana, vijana wangu, nataka niwasihi sana. Siku moja nilimsikia katika speech yake na TV naangalia hivi, Rais mstaafu Mheshimiwa Amani Abeid Karume anasema, anawaambia nyie vijana, nyie msiwe na akili za samaki, nyie msiwe na akili nini? Samaki. Samaki mimi hata nikavua mara nyingi navua vua huko. Samaki bwana anaona mshipi unashuka chini, ndani ya mshipi mna ndoana, na ndoana imebambikwa chambo. Mshipi unashuka chini, samaki anadona, anapandishwa juu. Samaki chini wanaona yule mwenzetu katafuna ule mshipi, hakurudi. Mshipi kuja tena, atafuna mwingine, achukuliwa. Unakuja tena mwingine, unakuja tena mwingine, unakuja tena mwingine. Basi hao ndo samaki, akili mbovu. Sasa basi, wana ACT, lazima hili tuliangalie. Vijana wetu, msione kijana mmoja akaingia kwenye mtego na nyinyi mkaukimbilia. Huyo samaki achaneni naye.
Mmenifahamu sana. Mshipi umeshuka, ndani mnandoana, unaona chambo, njaa imekushika, ngwa na wewe kwi ushakanyatwa. Sisi hatuyumbi kwa sababu tuna sababu za msingi za kutoyumba. Katika struggle hii tumepoteza wenzetu wengi sana. Kuna wenzetu bila huruma, bila huruma wametolewa roho zao. Kweli si kweli? Kuna wenzetu vilema katika nchi hii, vilema wametoa vilema vya makusudi. Kweli si kweli? Tunavizuka mpaka leo hawajaolewa tena baada ya kufa waume zao. Kweli si kweli? Tuna mayatima kadha wa kadha. Kweli si kweli? Tuna watu waliokuwa wakienda kwa madaha na maringo, leo wanakwenda upande upande kwa vipigo. Kweli si kweli? Sasa nani atakubali kwenda kinyume na wenzetu hawa, kuwasaliti wenzetu hawa? Hatuwezi kusaliti damu ya wenzetu iliyomwagika hata kidogo. Kwa hivyo mimi nilisoma hapa Nassor Ahmed Mazrui, nataka niwahakikishie kwamba hakuna hata mtu mmoja aweze kuja kunibadilisha mawazo yangu hayo. Na muomba Mwenyezi Mungu anijalie, nimezaliwa Muislamu, nife nikiwa Muislamu. Na Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeamini kwamba nitashirikiana na wenzangu wote wa ACT Wazalendo kuikomboa Zanzibar. Mwenyezi Mungu anifishe nikiwa katika imani hiyo hiyo niliyoamini. Kwa hiyo naomba sana muniamini kwamba mimi si mtu wa kuyumbayumba. Naelewa kuna watu wamekereka, wameumia na hivi na nini, na yote mwasikiliza na nimewafahamu walioumia na watakaradhi sana, poleni sana.